Naitwa Mkunde Kibwana, ni optometrist na mmiliki wa Optical Center ambayo ni kliniki ya macho. Kliniki yetu inashughulika na upimaji wa afya ya macho na kutoa what is it? Solution, okay, kwa njia mbalimbali za matatizo mbalimbali ya macho. Kwa hiyo inaweza kuwa ni miwani, inaweza kuwa ni dawa, na mambo mengine mbalimbali.
Changamoto kubwa hasa kwa sasa hivi kwa wagonjwa ambao wanakuja, tatizo kubwa hasa kwa upande wa macho linalowasumbua kwa sasa hivi ni nini?
Okay. Kwanza sisi ushiriki wetu nataka niongelewa hapa Sabasaba, tunataka tufikie watu wengi, tuguse watu wengi, tuwape watu opportunity au chance, nafasi ya kuja kucheki afya za macho zao, kwa sababu mara nyingi watu tunakuwa tuna shida za macho lakini hatuwezi, we can't afford, hatuwezi kugharamia gharama za kwenda kupima afya ya macho, kwa sababu katika experience yetu tunapofanya upimaji wa namna hii tunakutana na mambo mbalimbali. Changamoto kubwa inakuwa ni uono hafifu, uono hafifu wa karibu labda. Kwa hiyo tunawasaidia kuwaelekeza kwamba labda tatizo hilo ni kwa sababu ya umri, maana mara nyingi ukishafika umri fulani unakuwa na shida ya uono hafifu. Kitu kingine ambacho tunakutana nacho sana katika mazingira kama haya ni matatizo mengine mbalimbali kama pressure ya macho. Tukipima pressure ya macho pale tunakuta watu wengi wana hiyo shida, ambapo pressure ya macho ni sababu kubwa mojawapo ambayo inasababisha upofu usiorekebishikika. Kwa hiyo tunakuwa tunakutana na pressure ya macho, tunakutana wengine na mtoto wa jicho kama wanavyosema au cataract. Kwa hiyo watu kama hawa tunakuwa tuna screen, tunakuwa tunaendelea nao kuwapa matibabu endelevu baada ya hapa kwenye maonyesho Sabasaba.
Tuzungumzie kwa upande wa presha ya macho. Dalili za presha ya macho ni zipi?
Hilo swali nalipenda kwa sababu hiyo ndio tatizo la pressure macho. Mara nyingi hakuna dalili ya pressure macho unless iwe chronic ile ambayo umesema kuna changamoto ambayo mtu kapata ajali kadhalika au kapata chronic ambayo tunasema ni angle closure glaucoma, mtu anaweza kupata maumivu makali. Pressure ya macho tunayoizungumzia hapa ni ile ambayo mtu anakuwa hujisikii tofauti, ni kwa kuwa na kasumba na tabia ya kucheki afya ya macho. Hiyo ndio kitu cha kwanza tunaweza tukagundua unayo shida, okay? Kwa hiyo hauna kupata dalili aina yote, ni kucheki physically, kutumia kifaa cha kucheki pressure ya macho, unaweza tukagundua kuna hiyo shida. Na changamoto ya pressure ya macho ni kubwa. Yes, na ni kubwa sana, ina affect watu weusi zaidi ya ethnics nyingine, na pia ni changamoto ambayo pia inarithishwa, ina run kwenye family. Kwa hiyo wale wote wenye historia labda ya pressure ya macho ni vyema basi watu wengine kama kwenye familia tu make sure tuna check pressure afya za macho yetu, au wale unakuwa una historia kwamba maana watu wengine hatujui kwamba labda au watu wengine kunakuwa kuna historia labda ya upofu usioeleweka, yani bibi labda alikuwa kipofu, babu labda alikuwa kipofu, mjomba alikuwa kipofu, historia yote ya upofu upofu kwenye familia, basi hiyo ni kitu cha kwanza mtu awe alert kwamba okay, maybe hii shida ipo kwenye familia, basi tu tuna tabia au kasumba kufanya nini ya kupima afya macho mara kwa mara.
Labda ni umri, kuanzia miaka mingapi hasa ndo unafaa kuja kupima presha ya macho ama kuja kwenda kucheki macho yako?
Hilo swali pia nimelipenda. Kwenye swala la umri, kwanza hata mimi nimeiona, imeshangaza. Kuna watu wengine wako ile under the age ambao pia tunakuta wana shida ya pressure macho. Kwa hiyo tumekama across vijana wadogo miaka 10, wengine a bit younger, miaka kwenye teens, kwenye miaka 20, lakini kwenye cut off tukisema ukishafika your late 30s, your 40s na kuendelea, huo ndo umri haswa unatakiwa kweli kweli uwe na kasumba kucheki afya macho yako, kwa sababu kama kuna tatizo na yoyote uweze kugundua mapema zaidi, uweze kupatia ufumbuzi au matibabu kwa ajili hiyo.
Wito wako kwa Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi, lakini pia uelezee kliniki yako inapatikana wapi na jinsi gani labda kama anaweza kufika.
Wito wangu ni kwamba tusisubiri mpaka tuwe na shida ili kwenda kupata matibabu au uvumbuzi. Tuwe tuna kasumba au culture ya kuwa na, hata kama unaona, kwa sababu mtu mwenye presha ya macho anaweza kaa bado anaona vizuri ikiwa inaanza, lakini jinsi tatizo linavyozidi kuendelea, hapo sasa ndio ule uono unaanza kufanya nini? Kuondoka. Kwa hiyo hata kama unaona vizuri, wewe umeshapima macho? Hujawahi kupima macho? Umeona? Kwa hiyo hata kama unaona Kwa hiyo hata kama unaona, Basi ni vyema tu tuna culture au kasumba ya kuwa tunacheki afya za macho yetu mara kwa mara, okay, ili tuweze kujua, okay, kwa sababu kupima macho sio miwani tu, unapitia kwenye vipimo mbalimbali, tunacheki ndani ya macho yako.
Mimi nitakuwa mtu wa kwanza.
Kwa hiyo ni vitu vingine tunakutana navyo vya kiafya zaidi, unaona eh? Sio kwamba uono na mtu unapata matibabu namna hiyo.
Kliniki inapatikana wapi?
Okay, tuko Kawe ambao ndio makao makuu, lakini pia tunapatikana Tegeta karibu na Kibo Complex. Tuko Mbagala kwa Azizi Ali, Kimara na Kigamboni Kibada.